Leo ndo ile siku yenyewe ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli, kwa sababu wenyewe walishaanza kutupa amsha amsha. Kwa hiyo ilisababisha watu wengi sana waanze kuanza ama kufikiria kwamba kama siku yenyewe haijafika, je, ikifika itakuwaje kama mapicha picha, mavideo yameshaanza kitambo kiasi hiko, kwa sababu birthday ya Kajala bana ilishaanza kuadhimishwa hata siku chache, yani ni kama siku 4 ama 5 kuelekea siku yenyewe, tayari kama ni keki washakula sana, pengine hadi meno yamesha kufa ganzi kwa sukari, yani mpaka wamezikinai zile keki. Lakini hiyo ni kwa namna moja ama nyingine, Harmonize anajitahidi kweli kweli kushow love kwake Kajala. Of course tumepata kuona mengi sana kwa wawili hao kusafiri kwenda sehemu kadha wa kadha, lakini this time sasa ni zamu yake binti Paula kumwaga makopa kama yote kwa mama yake. Unafahamu wawili hawa upendo wao una maana kubwa sana. Kitu ambacho nakishangaa kwa Paula pamoja na Kajala, wameweza kushare mwezi wa kuzaliwa. Ukijumlisha na namna ambavyo wanapendana, wewe mwenyewe unaweza kuelewa. Kuna kitu kizuri kama kushare mwezi na mtoto wako wa kuzaliwa, lakini zaidi mwezi na tarehe, kama ilivyokuwa kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Nasib. Ni vitu ambavyo vinapendeza kweli kweli. Kwa hiyo katika mwezi wa 7 Paula alizaliwa tarehe 16, lakini leo hii tarehe 22 ni birthday ya mama yake Paula. Kupitia kwenye Instagram page yake Paula mapema kabisa, hata kabla ya kupambazuka ama kukucha, namaanisha usiku usiku, aliweza kumuishi mama yake. Na unafahamu Paula alikuwa ameshaanza kummiss mama yake kwa sababu alikuwa tayari ameshaanza kulialia huko kwenye mtandao akiwauliza kwamba hamrudi tu jamani, yani akimaanisha kwamba amemiss. Alafu Kajala alikuwa akicheka kweli kweli kwa sababu kule alikuwa ana enjoy na bebe. Lakini this time location yao inasoma dai, na maana birthday ya Kajala tayari utaweza kuishuhudia hapa hapa Bongo na sio kule Serengeti ambapo alikuwa. Na walikuja kwa sababu moja tu, kwa sababu ilimbidi Harmonize aende akamsurprise Kajala wake kwa sababu amemweka kwenye bango pale Mnazi Mmoja, maeneo yale yale ambayo aliwekwa binti Paula. Kuna wengine ambao walifikiria pengine Paula ameweza kuondolewa kwenye bango, lakini cha kushangaza Paula ameweza kutupiga na kitu kizito. Anakuambia kwamba msimuone kwanza kwamba mama amewekwa hapa mkafikiria mimi sipo. Hapana, mama yangu aliniambia nitakaa hapo wiki nzima. Hivi wiki haijapita, tarehe 16 mpaka tarehe 22. Kwa hiyo pale kwenye lile bango yupo mtoto na yuko mama kwa namna moja ama nyingine. Sasa Paula amemuishi vipi birthday huyu mama yake katika miaka hii 39 ambayo ametimiza? Kwanza kitu ambacho kimenifurahisha unajua kitu ambacho kimefanywa na Harmonize, watu wengi sana wanatafsiri kwamba Paula na Harmonize ni watu ambao kama wanachuki hivi, lakini kitu ambacho ina maana kwa chochote kile atakachokifanya Harmonize, ina maana ni ngumu sana Paula kukisupport. Lakini nowadays tumemwona hata Paula akiimba nyimbo za Harmonize, kwa hiyo ni kwamba hakuna shida. Na siku ile ya birthday aliweza kumshukuru mama na Paps, yani kwamba na Harmonize, kwa sababu lile bango la birthday ya Paula pale bila shaka si nguvu za Kajala peke yake, maana wazo la bango licha ya kwamba lilianzishwa na Zamaradi, lakini aliyefuata baadaye ni Harmonize katika harakati za kumuomba msamaha Kajala, na baadaye tukamuona Paula amewekwa tena kwenye bango. Kwa hiyo yeye alichokifanya hapa ni kuposti pale pale kwenye bango na kumuishi mama yake birthday. Ina maana laiti kama angekuwa na chuki na Harmonize na hiki kitu amekifanya Harmonize, jua kwamba basi hana chuki na Harmonize, na ndio maana ameweza kushare ile bango ambalo limewekwa hapa na Harmonize na akamuishi mama yake. Posti ya kwanza kabisa aliweza kuishare hii hapa ambayo Kajala ameweza kushika keki pamoja na maua kama yote, bila shaka walivyotua airport pale, unafahamu Alipewa makeki na maua, then akaandika her birthday mama na kupenda kinoma. Yes, her birthday mama na kupenda kinoma, aliandika hivyo, yani alimuishi mama yake birthday. Halafu okay, nimekumbuka. Unafahamu Paula siku ya jana jioni kupitia kwenye Snapchat yake, yes, aliweza kushare picha fulani ikionyesha kwamba Julius Nyerere International Airport. Mpaka nikajiuliza kwani Paula anasafiri? Kumbe alikuwa anamsubiri mama yake aweze kushuka pale amsurprise, ampe maua na keki, na ndicho ambacho kimetokea hapa. Ina maana Paula jana aliweza kuongozana yeye, baba yake na mama yake, kwa sababu hii surprise aliyomfanyia hapa Harmonize pia alikuwa pembeni. Kuna muda fulani hivi niliona kupitia Snapchat yake nikasema ngoja tusubiri kama anasafiri kuelekea kwa mama yake anamfuata huko ama pengine anaenda chuo, tutaona. Kumbe alienda pale mapema kabisa kwa ajili ya kumlaki mama yake pindi atakaposhutua tu na ndege, kwa sababu alikuwa mkoani, yeye pamoja na Harmonize aweze kumpatia hii surprise. Hapa sasa ndo napata picha, kwa sababu hata hivi ambavyo amevishika Kajala ni maeneo ya airport, na hata Paula aliweza kushare hiyo picha pia akiwa maeneo hayo ya airport. Hata sikuelewa tu maana yake, lakini hapa sasa ndo naanza kupata picha kwa maana kwamba hivi ambavyo amevishika Kajala ni kutoka kwa Paula. Alimsurprise kama ambavyo yeye Paula alivyo surprise na mamake kwenye birthday yake. Kwa aliandika her birthday mama nakupenda kinoma, na hii pia aliweza kuireposti Kajala. Lakini kwa upande mwingine aliweza kushare lile bango ambalo limewekwa pale na Harmonize Mnazi Mmoja, sehemu ile ile ambayo aliwekwa Paula, akaandika her birthday mama. Unafahamu, ameandika hivyo her birthday mama, alafu baadaye akasema niwakumbushe tu mimi bado nipo. Yani msione kwamba eti hapo yupo Kajala mkafikiria kwamba mimi sipo, mimi bado nipo. Unafahamu mabango yana tabia kubadilika badilika. Matangazo mengi sana yanaweza kawa kwenye bango hilo moja. Kwa ni kwamba tu inaenda then inabadilika. Kwa hiyo yakibadilika unamuona Paula, ikija baadaye ikijibadilisha unakutana na mama yake kwenye birthday. Yani hivyo, yani bado wapo mama na mtoto wanatamba kwenye mabango. Kwa hiyo tusifikirie kwamba Paula hayupo, ni kwamba Paula bado yupo kwenye hayo mabango pia. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo jamani, mama na mtoto bado wanaendelea kutamba kwenye hayo mabango. Leo ni siku nzuri sana kwake Kajala, ni miaka 39. Miaka 39 ina maana Kajala alimzaa binti Paula akiwa na miaka 18 hivi 19. You can see kwamba yani Kajala acha tu ampende binti yake kwa sababu walimzaa pengine katika mazingira ambayo bado alikuwa shule. Yes. So katika umri wa miaka 18 ina maana hapo kama ndo umemaliza hivi form 4, kama sio upo advance na kitu kingine kama hiko. Kwa hiyo ndio maana wengi sana wanasema hili sio kosa la Paula, kwa sababu hata mama yake pia aliweza kumzaa huyu mtoto akiwa na umri mdogo, kwa hiyo vya kurithi hivyo vinakuwa vinazidi na mambo mengine kama hayo. Hebu dondosha neno moja pale kwenda kwa Kajala ambaye ametimiza miaka 39 leo. Lakini una mtazamo gani kupitia hizi wishes ambazo Paula ameziachia kwenda kwa mama yake? Najua hii bado ni mapema tu kutokana na vile vitu ambavyo Kajala alimfanyia mtoto wake kwenye birthday. Sidhani kama Paula anaweza akaishia hapa tu, kwa sababu ni siku ambayo pia alikuwa akiisubiri kwa hamu kweli kweli. Yes, unafahamu ni watu ambao wanapendana. Kwa hiyo bado ni mapema, pengine tutaona vingi sana ambavyo Paula amemwandalia mama yake. Paula unafahamu siku hizi naye pia ana hela, anajitegemea. Yes, kwa hiyo huenda kuna vingi sana ambavyo atamuonyesha mama yake, lakini kikubwa ndio hiko, ameenda kwenye lile bango lile lile, pale pale alipowekwa yeye, na ndipo hapo hapo alipowekwa Kajala mama yake tuseme, na ameweza kumuishi na kusema kwamba anampenda mama yake kinoma. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakiwa.